Atabana. Lakini mtu mwenyewe anasema sina wewe unifuate, sina wewe uingie. Mimi nafurahia mifupa yangu saa hii pastor. Mimi nafika kwa nyumba naambia mimi naenda. Watoto sana mama nakuya, wanaambia mama, papa alishaenda. Papa haiko tena hapa, naenda mselini. Mama aingia hata mshambo yake anasema vile anaenda na mimi ninamfuata. Ni kusema Reverend Makongoro anaitwa na Mungu na bibi yake naye anaitwa na Mungu. Ndio tutafanya kazi ya Bwana. Semeni amen. Sababu mbinguni kila mtu atapata mshahara yake sawa na vile alivyoitwa. Amen. Tunaingia kwa hili neno la Samueli. Inafaa unatofautisha sauti ya Mungu na sauti ya watu. Usichanganyikiwe katika imani. Sababu sauti ya mwanadamu ni kuvunjana moyo, lakini sauti ya Mungu ni kutiana moyo. Semeni amen. Amen. Wanadamu ni kuvunjana moyo. Uko kimbilio wapi? Ngoja ngoja. Ani nachelewa msanii. Mimi naenda hapa. Ngoja tuongee kwanza. Ngoja tufanye hiki na hiki. Na unakutana mtu anachelewa. Lakini kama Mungu ndiye alikuita kusema jioni ya leo fanya nguvu yote uingie mselini, tutakuona na tutafanya kazi. Samueli aliitwa sababu mamake alimpana sadaka mbele za Mungu. Mungu kinisaidia mtoto mwenye ndazala nitakupatia haye akutumikie. Na wakati alizaliwa aliingia hekaluni na akabaki hekaluni na akabaki pembeni ya kuhani. Fanya hange munifuate. Bakuhani wote haviko wote kiroho. Bakuhani wote haviko wote wanaokoka. Semeni amen. Kila mtu kuna kazi yake. Kila mtu kuna huduma yake ambayo Mungu alimuitia. Mungu anasema sasa mimi nataka tumikisha ule kijana ambaye Mungu mamake alinipatia. Akalamuka akaenda piga hodi kwa Samuel. Samuel, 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 haiko Samuel Makongoro. Makongoro iko na yake siku na babu yake hayo wakati aliniitaka nabii. Lakini huyu wa Hana ale akalamuka. Sababu alikuwa anatumainia kuhani, kumbe kuhani ni mjanja. Wachungaji wote haviko sawa, nataka niwaambie hivi. Kuko mapirate na kuko wale wenye wanaokoka na kuko wale wenye wanatumikia Mungu, na utabajua kwa sababu utajua kama waliitwa na Bwana. Pigia tena Bwana makofi na vigelegele. Hapana kufuata sauti ya mwanadamu, inaweza kukudanganya na unarudia nyuma. Samueli akalamuka akaenda kwenye Eli iko. Baba, ninasikia unaniita. Eli akasema hapana, nilikuwa yangu kwa usingizi, sikukuita, uende ulale tena. Mtoto akarudia tena akaenda lala. Wakati analala tena anasikia tena ile sauti. Nataka nitangazie mtu mmoja hapa. Mungu akupe neema, uwe unasikia sauti yake kila siku. Semeni amen. Usiku unasikia sauti ya Bwana. Asubuhi unasikia sauti ya Bwana. Hapana kusikia masauti za watu, utachanganyikiwa, lakini sauti ya Mungu itakufikisha katika ufalme wake. Amen. Nasema amen. Sikia sauti ya Mungu kuliko sauti ya wanadamu. Akaenda lala, ikafika mara tatu. Wakati analala tena analamuka. Oh. Huyu naye alikuwa anaaminia Eli kwa sasa. Ukiona alikuwa anaaminia Eli. Akalamuka akaenda tena kwenye Eli iko. Eli akasema, mwenye hachokake, mwenye hachokake ndio mwenye kwa muita. Mwanadamu anaweza kuita leo kesho na anachoka. Lakini Eli akasema uende ukalale tena. Lakini sawa na kuita, sema mtumishi wako anasikia. Kumbe Eli alikuwa anajua kama huyu kijana ni mtumishi. Semeni amena. Watu wanaweza kukudharau, watu wanaweza kukusema, watu wanaweza kufanya hiki na hiki, lakini kuko wengine wenyewe wanajua kama fulani ni mtumishi wa Bwana. Semeni amen. Tuko hapa, tuko mapaseri hapa. Kwa kweli hatutawafichika, tuko yetu ini, tuko na umoja. Hivi unatuona baba tundo iko wanakuya anachoka, lakini hivi tuko baina mwa Israeli. Hatuwezi fanya kitu hivi unatuona na hatupatani. Na kwenye nilihubiri leo Niliambia wenzetu mu cellule yetu.